Of course kitu ambacho kinaweza kikampa ushindi Kalolo kwa huyu jamaa ni utulivu na spidi, kwa sababu niliona fight yake ya mwisho alicheza na Zubo. Huyu jamaa hana spidi ya hivyo, ni mtu ambaye kweli anatumia hesabu, lakini bado Kalolo ana advantage kubwa ya kushinda kama akichangamka kama hivi anavyofanya, aendelee kumbana na kumpiga kama hivyo.
Naona hapo amembana katika kona kuhakikisha kama anapata
Yeah. Oh, wow.
score, anafanya hivyo mapema sana.
Nice combination kutoka kwa Kalolo. Naam, kama hivyo. Yaani akiendelea kufanya hichi anachokifanya, lazima atapata matokeo mazuri.
Kasi ambayo ameanza nayo Kalolo Amiri.
Inapendeza. Njia nzuri ya kumdhibiti mpinzani wako ambao ni mrefu ni kuingia ndani. Kuingia ndani hii inamfanya anashindwa kuamua sehemu gani ya kujilinda, wapi nipige, wapi nishambulie, wapi nijilinde. Kwa hiyo jinsi ya kumdhibiti mpinzani wako ambaye ni mrefu, jaribu kuingia ndani, alafu tumia jabu yako vizuri. Jabu inamfanya anapata shida sana kukushambulia. Jabu inamfanya yeye hafeel comfortable kwenye kuingia. So kitu kizuri ambacho kinamfanya mtu mfupi kupigana na mtu mrefu ni kuingia ndani. Yani unazama mvunguni, unatumia jab vizuri, unatumia uppercut vizuri. Zile uppercut na jabu ndo vitu ambavyo vinamfanya unamdhoofisha, tumbo linakuwa hili una nguvu, kwa sababu mtu mfupi sema ambao anapata sana kwenye kupambana na mtu mrefu ni humu kwenye mbavu na kwenye kidevu. Kwa hiyo ukitumia uppercut vizuri, uppercut ni moja ya silaha kubwa kwa mtu mfupi akiwa anapigana na mtu mrefu. Yeah.
All the way kutoka kwa Madiba kule Cape Town ndipo ambapo anatoka bondia Nkosinathi Joy ambaye ana umri wa miaka 41. Leo anakutana na changamoto mpya kabisa, damu changa kabisa, Hussein Amiri Chaubaya maarufu kama Kalolo Amiri. Na hivyo ambavyo unaona, nikwambie tu kwamba Hussein Amiri ndio huyo ambaye amevaa track ya kijani la gloves za kijani, lakini pia Joy ni huyo ambaye ana gloves nyeusi na track ya blue bahari ama tunaita light blue kwa lugha nyepesi. Lakini hadi hivi sasa kila mmoja anaendelea kuonesha mabavu yake, hususan mmoja anatumia experience, lakini mwingine anatumia maelekezo zaidi ya second wake. Na umeona kabisa katika kona kule unamuona second wa Hussein Amir ambaye ndi Kalolo Amir anamuita hivyo, wamekuwa wakimkumbusha kutokana na mtu ambaye anakutana naye ni mzito, ana fight takriban 29 huku michezo 19 akishinda kwa KO.
Kitu pekee ambacho ningependa kumwambia kama ningepata nafasi kumwambia akifanye Joy angekuwa anatumia urefu wake vizuri sana, kwa sababu mpinzani wake ni mfupi. Kwa kama ni mfupi angekuwa anampa distance, then anatumia jabu yake Kalolo. Yeah.
Raundi ya pili hiyo, Kalolo Amiri dhidi ya Nkosinathi Joy kutoka Afrika Kusini. Hapa ni uzoefu na exposure ndo vitu ambavyo tunakwenda kuviona, mtazamaji wa Mafia Online TV. Kama huja subscribe, na endelea kukusii na kukukumbusha kuwa subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Comment yako ni muhimu sana kwa sababu inaweza kutupa tija na manufaa kesho, kesho kutwa katika mabadiliko ya hichi ambacho tunakifanya hapa. Niko na wataalamu kwa ajili ya kuweza kukupa udadavuzi wa kile ambacho tunakifanya hapa. Niko na Leila Macho, bondia wa ngumi za kulipwa ambaye pia anatoka kwenye upande wa wanawake, na mtaalamu wa uchambuzi wa masumbwi ambaye ni Abubakar bin Adili. Na nikwambie tu bado fight ni mbichi, raundi ya pili kabisa. Kalolo Amiri amekuwa akitupa ngumi kuelekea kwa mpinzani wake.
Ya, nimeona uppercut ambayo ni nzuri sana kwake. Ya, kwa sababu ukiangalia uppercut ambayo anayotumia ni ndio silaha yake kubwa, kwa sababu mpinzani wake ni mrefu. Kwa hiyo hii uppercut hii itamfanya mpinzani wake asimkaribie karibu. Ndio maana unaona kabisa kitu ambacho anakihofia sana huyu Joy ni uppercut, kwa sababu anaamini muda wote inaweza ikatokea uppercut ambayo inaweza ikamfanya akalala. Uppercut ni ngumi ambayo ni hatari sana kwenye fight. Muda wote inaweza kukulaza chini, na ndio ndicho ambacho nakiona. Joy yuko makini sana kwa sababu anamuona mpinzani wake anaingia ndani vizuri, anarusha jabu zake, afu ana silaha kubwa ambayo anatumia ni right. Anatumia jab jab jab, alafu anaweka uppercut. Ndio.
Leila, ukitazama wote wamekuwa wakijilinda sana na wakati wanashambulia kwa kupokezana.
Of course wakati wanashambulia wanashambulia kwa kupokezana, lakini kama mimi ningekuwa kwenye kona ya Kalolo wakati anarudi wakati wa mapumziko, ningemshauri apige sana body punches, kwa sababu fight yake ya mwisho niliyoiona kwa Zubo huyu jamaa ya fight yake ya mwisho niliona kwa huyu jamaa kutoka kwa Zubo ilikuwa kilichomfanya mpaka akaacha ilikuwa ni body punch.
Ndio hizo ambazo anazopiga sasa hivi.
Alipiga body punch nzuri sana mpaka akashindwa kuendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaonekana na udhaifu kwa namna fulani au nyingine katika sehemu yake ya tumbo, yani pumzi inakuwa inashuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri ndicho kitu anachokifanya Kalolo.
Anajaribu kumtafuta ili aweze kumaliza fight, lakini bado Joy anaendelea kuwa imara hasa kwenye kujilinda zaidi.
Of course kashaona mpinzani wake anapiga sana body shot. Kwa hiyo zile zile body shot zake anazopiga kama hapa kati, kama ile left hook inaokuja juu, lazima ataweka gadi. Anaona kabisa hapa kuna kinachofuata ni kudhalilika. Kwa hiyo lazima ajilinde.
Kinachofuata ni kuzalilika, kwa hiyo lazima ajilinde. Utamu wa masumi ndo huyo bana, kijana mdogo akimuonesha uhodari kwamba pengine enzi.
Right hook tena tumia hapa kati kwa wingi. Hii itamfanya mpinzani wake azidi kudhoofika na itamfanya yeye amalize pambano mapema sana.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji wa Mafia TV, huyu aliyevaa track za blue na nyeupe. Oh! Oh! Inaweza ikawa ni technical knockout nyingine tunayoiona hii ambayo imetu surprise ghafla kama ile iliyopita. Oh!
Ni ngumi ya jicho ile, ni punch ambayo imeenda kwenye jicho ile.
Already seen it yourself. It was in the third round and the fight had to be stopped. Only 31 seconds had gone after the opponent could not continue with the fight and the referee had to stop it. Hence the technical knockout. And your winner from the red corner, Kalolo Amiri.